Anavimba kwamba mimi ni bingwa, mimi ni bingwa. Huo ubingwa wako umeupataje? Wawizi wamedhulumiwa watu. Unajua madhara ya dhuluma? Refari yoyote utakayefanya dhuluma katika huu mchezo wa ligi kuu, kaa ukijua siku yako ya mwisho ya kuondoka duniani, utakwenda unayataja madhambi uliyowafanyia timu zingine. Refari wa mchezo wa Simba na Pamba Jiji ya Mwanza, Mwenyezi Mungu ataichukua roho yake huku akiwa anataja mabovu aliyowadhulumu wale pale Pamba Jiji. Dhuluma utakayoifanya siku ya kuondoka utakuwa unaitaja. Utaondoka huku ukiwa unataja kabisa dhuluma uliyowafanyia watu wa Pamba Jiji. Kila mchezo wa Simba nenda kauchunguze vizuri. Na nimewaambia wana Yanga, na sio wana Yanga tu, wachambuzi wote wa mpira Tanzania, hakikisha unapoona Simba anacheza, chukua kalukuleta, anza kuorodhesha yale makosa ambayo wangetakiwa Simba wapigiwe firimbi, refa anaacha, orodhesha. Yale wanayonyongewa timu pinzani, orodhesha. Mwisho wa siku wa ligi tutakwenda kuwasomea kesi Simba, tutakwenda kuwasomea kesi. Mtapata ubingwa kwa kubebwa, na tutawaorodhesheeni kila moja baada lingine, na huu utakuwa ni ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Madhambi waliotendewa watu, dhuluma waliotendewa watu, hawatakuja kufika sehemu yoyote.
Wanasema kwamba wamewalipieni deni lenu mliokuwa mnadai, mnadaiwa, si mnadai.
Sisi tuko tunadaiwa na nani? Wamemlipia nani?
Wamelipieni nyie, si mlipigwa goli 3 nyie.
Aden na Rage ndio wametulipia deni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwa namna ambavyo nimefanya uchunguzi, Tabora hawezi kumfunga Simba. Ni sehemu yake ya kuchukua pointi. Ni moja kati ya sehemu ambazo anategemea, na kuna matawi yake mengi tu anategemea. Simba na Azam. Azam, Simba hawezi kushindwa kuchukua pointi pale.
Acha.
Azam hafurukuti chochote, na ndio maana mimi nasema kabisa na ninatamka wazi wazi, Yanga na Simba sio dabi tena.
Nini?
Dabi yetu sisi ni sisi na Azam. Azam na sisi ndo dabi, sio Simba.
Simba na Azam ni tawi.
Tunapocheza na Azam sisi kinachimbika, panawaka. Nataka nikuulize kitu kimoja. Azam tukicheza naye akitufunga huwa anafanya nini katika vyumba? Anafanya sherehe kubwa.
Sababu
Lakini akutane na Simba,
wafanyo.
unakuta kwanza yule tajiri mwenyewe ananuna.
Amnini sana.
Anawaambia wachezaji, mnataka mimi nifurahi, mnyama ashinde.
Acha.
Anapokutana Azam na Simba hakuna ushindani, tawi lake anaenda kugema tu, pombe ya ngomani anajigemea. Na ndio maana sisi tuna hasira na Simba. Tunapokutana naye tunamfanya vibaya mara nne mfululizo, tunamfanya vibaya.
Nyie
Na tayari katika mpango mkakati tuliokuwa nao ni kumfanya vibaya mara 10 mfululizo
ndio.
mpaka anaondoka Engineer Hersi katika kile kiti, naye ndo atakaa salama, ndo atapona. Lakini yupo Engineer Hersi, yupo GSM, tutawafanya vibaya mpaka wakome. Endeleeni kutembeza bahasha kwa vilabu vingine. Endeleeni kuhakikisha mnafanya vikao vya Dubai na kukaa na viongozi mbalimbali na kuhakikisha kwamba marefari mnawaweka upande wenu. Haiwezekani.
Hapo kauli yako tata unataka kusema kwamba Simba na matawi yake ambapo ni Azam na
Mengi. Mojawapo ni Azam na Tabora.
kumbe
Yeah. Tabora anamfunga Simba. Tabora anaweza kumfunga Simba kiwango gani?
kiwango Simba bora mkubwa.
Yaani umekaa kabisa unaangalia mechi ya Simba na Tabora, unategemea Tabora ashinde. Umekaa unaangalia mechi ya Azam na Simba, unategemea Azam ashinde.
Sasa Simba si kubwa kuliko Tabora.
Ina ukubwa gani?
Uone yani
Miongoni mwa watu ambao ni wabovu, katika watu wabovu Simba yumo.
uone Elia Mpanzu pale na Ateba.
Mpanzu kitu gani? Ametoka wapi? Mpanzu, ngoja nikuulize swali. Mpanzu ujana wake ameulia wapi? Uzee anakuja kumalizia Simba. Ujana wake kaulia wapi? Uzee hajamalizia Simba.
Au si watu wakubwa huko.
Ana mechi ngapi tangu ameanza kucheza? Ana goli ngapi?
Simba si watu wakubwa.
Mpanzu hata kitakachomkuta ni kama kilichomkuta Kibu.
Kibu kilimkuta nini?
Kilichomkuta hujui?
Ehe. Niambie.
Kibu alibebeshwa mizigo mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 5.
Ndio.
Alibebeshwa mizigo.
Lakini ile mizigo aliyobeba Kibu ilimtokea puani. Kabeba mzigo ambao hawezi kubeba. Anafunga goli tarehe 5 pale Benjamin Mkapa. Lilikuwa goli lake la mwanzo na la mwisho mpaka sasa hivi. Kibu umemsikia amefunga goli gani katika ligi ya ndani?
Utamuona.
Ah, hujajibu.
Kwani kila mtu akafunga, mbona
Hutafunga goli hata moja Kibu Dennis.
mbona hajafunga?
Nasikiliza mimi, sisi wakubwa, sisi tunajua namna ya kufanya. Kibu Dennis alibeba mzigo ambao ulikuja kuwa mgumu kwake.
Sasa una
Yanga inakwenda kucheza mchezo wa tarehe 5. Imetoka kwenda kufanya dua kwa watoto wadogo. Inatoa riski swadaka ile tunaita. Watoto wadogo wanapata swadaka, mahitaji, watoto yatima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, watoto wanatuombea dua. Kila yeyote atakayebeba baya kuja kutufanyia sisi limrudie. Kibu Dennis alibeba mzigo mzito kuja nao Benjamin Mkapa tarehe 5. Ule mzigo ulimwangukia mpaka leo. Hutakuja kumuona Kibu Dennis anafunga goli hata moja. Ana mwaka mmoja na wiki 3 na siku 5. Anakaribia kufikisha mwaka mmoja na mwezi mmoja. Kibu Dennis, ardhi ya nyumbani, ligi ya ndani, hajafunga goli hata moja.
Hajapata nafasi.
Utafunga kimataifa babangu. Kimataifa utafunga, lakini ndani ule mzigo ulioubeba tarehe 5 hautakuacha salama.
Tusiongee mengi, turudi katika upande wako. Tuliona Aziz Ki amekosa penalti nyingine tena.
Ni kawaida kukosa penalti.
Sasa watu wanasema kiwango chake kimeisha yule. Hamna kitu.
Aziz Ki kiwango kimeisha.
Mwambie hamna kitu.
Na nikwambie kitu, Aziz Ki kiwango chake kimerudi kuwa bora. Moja kati ya wachezaji ambao ni muhimili wa timu na wamekuwa bora zaidi ni pamoja na Ki Azizi Stefano. Ki Azizi Stefano bora wake umerudi mara 100. Tena Azizi mimi nafurahi sana akiwa na Mobeto.
Acha.
Mobeto anamfanya Azizi kuwa katika utulivu.
Kumbe
Ya, na ndoa inakaribia. Mtaitwa nyinyi, mtakuja kula wali.
unataka kusema kiwango cha Azizi kinazidi kuwa bora kwa sababu ya Mobeto.
Mobeto. Na kuna watu wana wivu, wanamuonea wivu Azizi.
Mobeto anamfanya nini?
Mtoto wa kiume anaona wivu. Ya, hujasikia?
Nasikia sikia.
Umesikia? Mtoto wa kiume anaona wivu. Ha, wewe Azizi unataka akakufanya nini? Anapomuonea wivu Aziz Ki, anataka Aziz Ki akamfanye nini?
Amuoneshe boli la kutosha.
Mtoto wa kiume anamuonea wivu Azizi. Oh, ashindwa kufunga, hawezi kusio kila penalti, oh sijui nini Mobeto. Haya, wewe umetoka kuoa juzi, wivu wa nini? Unamtaka Azizi akakufanya nini?
Mbona unasema waache hivyo?
Acha wivu. Wewe ni mtoto wa kiume, unamuoneaje wivu mwanaume mwenzio?
Wanasema wanamaliza naniliwa.
Wewe mtoto wa kiume anamalizwa sawa na mwanamke. Wewe ndio una haki ya kupata mwanamke. Yeye aka kuoa wewe Aziz Ki ah. Yaani ukaoe wewe, semaji la ubaya ubwela, ukaoe wewe. Aziz Ki kuoa ah. Acha wivu mtoto wa kiume. Endelea kuomba dua Azizi aondoke katika bara hili la Tanzania.
Waache hivyo.
Acha wivu.
Wamwache Azizi.
Muache, ulimtaka Azizi ukamkosa. Azizi ni mali halali ya Dar es Salaam Africans. Yupo kwa ajili ya kukusurubu, yupo kwa ajili ya kukufanyia kila aina unachotakiwa kufanywa. Kaa utulie.